Faraja kubwa sana kwa sababu tumeahidiwa kuwa hivi karibuni itakuwa kisima hichi kimeshatekelezwa na tutaweza kupata kijijini maji ya kutosha bila matatizo yoyote. Kwa hivyo sisi tunashukuru kwa ujio wake waziri. Kwa hivyo tunaomba dua kwa suala hili litekelezwe kwa haraka iwezekanavyo.
Sasa tutafarijika kama italetwa maji katika mwezi huu wa Ramadhani, basi tutafarijika, na kama hata yaletwe helewa, lakini jambo la kudanganyana liko kubwa sana, ya kudanganyana liko kubwa sana. Kuna danganywa kwa kula siku maji hatupati, wanaopata wa njiani si hatupati huku ndani.
Sisi tunataka sasa hivi tuambie tuchimbe mtaru tuwa tayari. Hela ushauri hamutaki, sababu tulisema maji ya kule njia yetu sie yajapitishwa hapo Kibombani hapo yapandishwe hapo, hatukosi maji.
Wananchi wa hapa ikiwezekana, aidha Jumatatu mpaka Jumanne tuwe tayari tumemalizana nalo. Uwezekano huo upo kwa sababu maji yapo, maji yanakwenda, isipokuwa kuna mambo madogo madogo tu ambayo kidogo yanataka haya mambo kuwekwa sawa. Sasa mimi nitakachokifanya nitakwenda kuorganize timu na nitaorganize timu ya mkoa na wilaya,
Na huyo uchukue namba,
na huyu naye atakuwa namba yake nishaichukua ambayo nimezungumza naye. Hii timu tukisha kuorganize hii, na nyinyi wana kijiji tushirikiane sasa. Tukisha kushirikiana na hao wenzetu ambao wanapata maji kwa umoja wetu, sasa tuje na jawabu kwa kipindi cha Ramadhani. Jamani, ni bora kwamba tupate wananchi kwanza maji ya kunywa, si ndivyo jamani? Maji safi. Hii maana yake kwenda kunako made mengine tutafute namna nyingine kidogo ya kuwapelekea hao, lakini kwanza wananchi wa kawaida wapate maji safi na salama.
Tushirikiane kwenye kulisema hili. Nyinyi mliokuweko hapa muwe mabalozi, tukawaambie kule kwamba kinachofanyika sasa hivi ni kuwapelekea maji wananchi na hakuna muhali kwenye hili. Najua linaweza likasababisha matatizo kidogo, lakini bora lisababishe tatizo, lakini wengine waweze kupata maji. Yani kwa ujumla wetu tukubaliane, sisi tunahitaji maji kwa sasa tu, watuachie, alafu baadaye watakuja kufanyiwa na wao utaratibu wa kupeleka kwenye mashamba yao, lakini kwa sasa hivi waachie wananchi waweze kupata maji. Lengo sio kumkomoa mwananchi, tunachohitaji maji yapatikane, hususan kipindi hichi cha Ramadhani.